Mazoezi na unaweza ukatupa picha tu ya ujumla namna ambavyo kikosi kipo mpaka hivi sasa.
Tunamshukuru Mungu kwa kiasi kikubwa sana tumeweza kuwa na wakati mzuri wa kuweza kufanya mazoezi yetu hapa Lubumbashi baada ya kufika siku ya jana. Tumetrain siku ya jana na leo kama official training tumeweza kufanya mazoezi kwenye uwanja wa mechi siku ya kesho na kila kitu kimeenda vizuri, tunamshukuru Mungu. Morali iko juu sana ya vijana kwa ajili ya kwenda kutimiza lile ambalo limetuleta hapa ambalo ni kuhakikisha tunapata matokeo ya point 3. So far so good, na tunasubiri kesho kwa ajili ya kuhakikisha tunaenda kutimiza hilo.
Umezungumza morali ya wachezaji iko vizuri, nafasi yenu kama benchi la ufundi katika mchezo wa kesho iko vipi na hali ipoje?
Hali iko vizuri kwa upande wetu tayari tumeshafanya kile ambacho kinachohitajika kufanyika kwa ajili ya kuhakikisha tunaandaa vijana kwa ajili ya kwenda kupambana. Hilo limefanyika kwa zaidi ya 100%. Kwa hiyo kazi inabaki kwa vijana kwenda kutekeleza yale ambayo tayari tumeshafanya nyuma ya pazia kwa muda wote baada ya mchezo wetu wa mwisho ambao tuliucheza pale Algeria. So kila kitu tumeshakifanya, imebakia kazi sasa ya vijana kwenda kutekeleza kile ambacho tumekuwa tukikiandaa.
Kwa wale wachezaji waliokuwa na majeraha,
Kwa kiasi kikubwa tunamshukuru Mungu ameweza kurejea. Khalid Aucho yuko vizuri kwenye nafasi ya kuweza kupata nafasi siku ya kesho. Clement Mzize, Dickson Job, lakini pia kwa Salum Abubakar Sure Boy. So tuna watu wachezaji wanne ambao wameweza kujiunga na timu kwa kiasi kikubwa. Chadrack Isaka Boka 50% kuweza kupata nafasi kwa siku ya kesho, lakini tuna imani na yeye ataweza kuwa sehemu ya kikosi siku za usoni. So kazi inabaki kwa mwalimu kuona sasa nani ambaye ataenda kuweza kuvaa bendera ya wananchi siku ya kesho na bendera ya Tanzania na kwenda kutekeleza lile ambalo limetuleta hapa. So kuna kitu kikubwa sana kimeongezeka baada ya wachezaji hao kurejea, na tuna imani kitakuwa na mchango chanya sana kuelekea kwenye mechi ya kesho.
Mwisho kabisa zungumza na mashabiki ambao 50 waliosafiri kutoka Dar kuja hapa kwa njia ya basi, lakini na wale pia ambao wako nyumbani wana dua zao.
Tunawashukuru sana kwa jinsi ambavyo wamejitoa kutoka Tanzania mpaka hapa Lubumbashi, safari ya takriban siku 3. Sio jambo dogo kusafiri kwa basi kutoka Tanzania kuja hapa. Tunawashukuru sana wanangu, hongereni kwa hichi ambacho mmeendelea kukionyesha, na kama ambavyo imekuwa kawaida yenu, sio hapa tu, nadhani kwa hapa imekuwa mara ya pili. Tumeona jinsi ambavyo walikuja South Africa, tumeona Rwanda. Kwa hiyo tunawashukuru na mjue kabisa tunathamini kile ambacho nyie mnakifanya. Na kwa wale ambao wako Lubumbashi na imani watajitokeza kwa wingi, kwa wale ambao watafika kesho tena tuna imani watajiunga. Kwa wale ambao wako nyumbani tunaomba dua zenu, na mwisho wa siku tuna imani kabisa bendera ya Tanzania, bendera ya Young Africans inaenda kupepea vizuri siku ya kesho hapa, na inshallah kwenda kupata point 3.
Kila la heri.
Shukran.
Kumbe tunaenda sehemu moja, twendeni wanangu.